Kanisani. Jamani, pigeni basi makofi na vigelegele. Kwani bi harusi mlivyokutana kanisani, wewe ni mwimba kwaya au yeye?
Mimi ni mwimba kwaya.
Wewe ni mwimba kwaya. Kwa hiyo alikuwa akiingia kanisani, mhubiri akiwa na hubiri, yeye anaangalia unapopiga step, ndio hivyo?
Ndiyo.
Ndio hivyo eh? Pigeni makofi mengi na vigelegele, makofi mengi na vigelegele.
Ndiyo.
Kumbe kanisani tuhudhuria waimba kwaya, kumbe ni wazuri hivi. Asante sana. Kwa hiyo mkakutana kanisani, akaja akakwambia, bwana, mimi nimekupenda, nimekuelewa. Alivyokuambia tu mara ya kwanza, ulikubali pale pale au ulisita?
Nilisita.
Ulisita. Sasa kwa nini ulisita?
Ndiyo.
Uliona kama vile haeleweki hivi?
Ni ngumu kufanya maamuzi papo kwa hapo.
Ni ngumu kufanya maamuzi, lazima ufikirie. Na watu wa hivyo wote ni wacha Mungu, waga wanafikiria. Unajua raha ya mabinti, ukifuatwa ukaacha kukubali muda huo huo, alafu kaenda kutafakari, maana yake waga wanaongea na Roho Mtakatifu. Unasikia, niongoze kama ni yeye kweli, katika jina lako takatifu tukafunge ndoa. Pigeni makofi mengi kwa ajili ya bibi harusi. Asante sana bibi harusi, Mungu akubariki sana.